Bismillahi rahmani rahim. Naomba tusome Surat al-Mubarak al-Fatiha, thawabu zake ziwaendee marhumina wetu wote waliotangulia mbele za haki, baba zetu, mama zetu, nyanya zetu, lakini wapendwa wetu, pasi na kuwasahau waanzilishi wa jambo letu hili, Said Akhtar Ridawi, Sheikh Muhammad Ali Ngongabule, Sheikh Abdullah Sefu Linganaweka, Sheikh Mahanaka, Sheikh Mkalipa, Sheikh Ngulangwa, Sheikh Dhikri Kiondo, rafiki yetu mpendwa Daktari Kanju. Naomba tusome, lakini pasi na kumsahau Elwalida Elaziza Elghaliya Ruqayya bintu Uthman. Naomba tusome Surat al-Mubarak al-Fatiha qablaha as-salawat. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Assalamu alayka ya Rasul Allah. Assalamu alayka ya Habib Allah. Assalamu alayka ya Muhammad ibn Abdillah. Assalamu alayka ya Khirat Allah. Assalamu alayka ya Habib Allah. Assalamu alayka ya Sifwat Allah. Assalamu alayka ya Amin Allah. Ashhadu annaka Rasulullah wa ashhadu annaka Muhammad ibn Abdillah wa ashhadu annaka kad nasahta li ummatik wa jahadta fi sabili rabbik wa abadtahu hatta ataka al-yaqin. Fajazaka Allahu ya Rasul Allah afdala ma jaza nabiyan an ummatihi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad afdala ma sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Usibna bika ya habiba qulubina, tumeguswa ni msiba kwa sababu yako wewe, ewe kipenzi cha nyoyo zetu. Msiba wako ya Rasulallah umetugusa. Fama a'dhama almusibata bik, basi ni ukubwa ulioje ya Rasulallahi wa msiba wako. Haithu nqata anna alwahyi, kwa sababu kwa kifo chako wahyi umekatika. Wa haithu faqadnak, lakini ya Rasulallahi tumekukosa, tumekumisi. Fa inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Atiru majlisakum bidhikri Muhammadin wa ali Muhammad. Yaqulu al-Mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-Majid ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim, Muhammadun Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'ala al-kuffar ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujada yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana.
Muhammadun Rasulullah, Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Walladhina ma'ahu, na wale waliokuwa pamoja na mtume, na wale waliokuwa pamoja naye, ashiddau ala al-kuffar, ni wenye misimamo mno dhidi ya makafiri. Ruhamau bainahum, ni wenye kuoneana huruma kati yao. Tarahum rukaa, utawaona wao wamerukui, utawaona wao hali ya kuwa wamerukui. Sujada, hali ya kuwa wamesujudi. Yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, wanatafuta fadhila zinazotoka kwa Mwenyezi Mungu na radhi. Muhammad ni nani? Muhammad, Mungu anasema Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Muhammad ni Rasulullah, ni mjumbe wa Mungu, ni mtume wa Mungu, ni mwakilishi wa Mungu, ni msemaji wa Mungu. Muhammadun Rasulullah. Kwa hivyo Muhammad si mtu wa kawaida, ni Rasulullah. Na hii ni ishara ya kuonyesha uzito wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuonyesha ukubwa wa Mtume Muhammad si mtu wa kawaida. Kwani maswahaba hawajui kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu? Kwa nini Mungu aje tena Suratul Fathi aya ya 29, Mungu awaambie masahaba Muhammad ni mtume wa Mungu? Why? Limadha? Kwa nini? Ha? Kwa nini? Nyinyi nyote mnajua kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu. Kulikuwa na haja gani ya Mungu kwenye Qur'ani Fathi 29 aseme tena Muhammadun Rasulullah, huwa tahsilu hasil? Wasomi wanasema hakuna haja hiyo, yani unaleta jambo wala halihitajiki. Lakini you know why? Ni kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka atueleze daraja la Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam si daraja la kawaida, si daraja la kawaida. Sasa kwenye ishara yetu ya 11 ya leo, al-isharatu al-hadiyata ashar, katika ishara yetu ya 11 leo tutaishiria utwahara wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad.
Na ndiyo maana ndugu zangu wapendwa, tukasema msiba wa Mtume Muhammad si msiba wa kawaida. Usibna bika ya habiba qulubina, Mtume tumekumbwa na msiba mkubwa. Kuondoka kwa Mtume Muhammad sio kitu cha kawaida. Tumeondokewa na mtu aliyekuwa nazihi, aliyekuwa safi, Aliyekuwa tahara na ayatu tathhir, aya ya kuwataharisha mabwana watano, mkichwa wao alikuwa ni mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Akatwaharishwa Mtume na aina zote za mapungufu. Na ndiyo maana ndugu zangu wapendwa, tukasema al-anbiya'u ma'sumun, mitume akiwemo na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama wamelindwa kufanya madhambi, hawamkosei Mungu na hawamkosei Mungu ani saghairi wal kabair, kwa madhambi madogo na kwa madhambi makubwa. Yale unayoyasema wewe ni madhambi madogo, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambaye tunakumbuka msiba wake, madhambi hayo hayatendi, lakini vile vile na madhambi makubwa. Na ishara hii ni muhimu mno, darasa hili ni muhimu mno, kwa sababu Mungu ametupa mtihani, akatuletea watu ambao kazi yao ni kumuonyesha Mtume Muhammad ni mtu wa kawaida. Sayyiduna Muhammad ni kama mimi na wewe tu, ni mtu basharun ni mtu tu wa kawaida tu. Innama ana basharun mithlukum, mimi ni kama nyinyi. Mungu ametupa mtihani na watu hao. Mungu ametupa mtihani na watu. Ukimtaja Mtume Muhammad si mtu wa kawaida, anakwambia mbona alikosea, alikuwa alikataza asali, mbona alikataza asali? Mungu akamwambia lima tuharimu mala lima tuharimu ma ahalla Allahu, kwa nini unaharamisha kile ambacho wanakuambia maneno mengi, mbona amekosea mahala fulani mbona kuna siku fulani amerogwa. Amerogwa, mtume anarogwa wewe? Mbona kuna siku fulani amefanya mambo mengi. Sasa ishara hii ya 11 ni muhimu katika kukumbuka kifo cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kwa hivyo Mtume Muhammad ni maasumun ani saghairi wal kabair wa munazzahun an kulli almaasi, munazzahun anil maasi, aina zote za madhambi unazozijua Mtume Muhammad tunayekumbuka kifo chake hazitendi. Nakupa darasa Mzaramu. Na mtume kuacha madhambi ni qabla nubuwati wa ba'daha.
Allahumma salli ala Muhammad.
Na haya maneno nimeona niyasome kwa Kiarabu kwa sababu nasikia raha. Nasoma maneno ya mwanawazuoni mkubwa Al-Allama Al-Hilli, wama adraka man huwa Al-Allama Al-Hilli rahmatullahi ta'ala alayhi. Kwa hiyo Mtume Muhammad ametakaswa ni kutenda madhambi madogo, madhambi makubwa, kabla ya utume na baada ya utume. Kwa hivyo hata kabla hajakuwa mtume, Sayyiduna Muhammad hakuwahi kutenda madhambi. Na ndiyo maana kama mnakumbuka kisa cha ngoma, alipokuwa na umri wa miaka 6 7, akatoka ende akasikize ngoma, Mwenyezi Mungu akamletea usingizi akalala hapo hapo.
Mpaka anashtuka ngoma imekushapita. Na ndiyo maana Mama Halima, Halimatu Saadia, Mama Halima, kwa nini alikubali kumchukua kumnyonyesha? Alikubali kumchukua kwa sababu Halimatu Saadia alikuwa akiona maajabu. Wanyama wake walikuwa hawana afya. Tendo la kufika Mtume Muhammad tu wanyama wakawa na afya. Kwa hiyo baraka. Kwa nini? Kwa sababu ni mtu aliyekuwa tahara, asiyetenda madhambi kabla nubuwati wa ba'daha. Ala sabili al-amdi wan-nisyan wa kullu radhilatin wa munqisatin wa ma yadullu ala al-khissati wad-dhi'a au wad-da'a. Hakosei ima kwa kusudi, hatendi madhambi. Ala sabili al-amd, kwa kukusudia hatendi madhambi, na vile vile kwa kusahau. Si kwamba anasahau sijui aliamka na janaba akaja akaswali, ameshapiga takbira Allahu Akbar, anawaambia maswahaba tulieni kwanza, acheni kidogo nina janaba nkaoge. La, la, la. Au sijui ameswalisha alasiri akatatizika, je, ameswali rakaa mbili au ameswali rakaa? Makosa hayo hana. Ala sabili al-amdi wan-nisyan. Na kila aina ya jambo chafu na jambo baya na mapungufu yoyote hayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama hayuko nayo, sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na utakatifu wake huo Bwana Mtume hauishilii kwake. Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa, watu wanaomsema Mtume amekosea, Mtume ana makosa, au kasoro kasoro nyingi mnazozisikia za Mtume, sijui mara amesimama anaangalia ngoma, mara sijui yuko na wake zake wanakimbizana, mara sijui amenyanyua shuka yake stara yake ikaonekana, mara sijui anajisaidia akiwa kwenye jalala, jalalani amesimama anajisaidia wima, mara amekaa amempakata mkewe mapaja yako wazi. Haya yote ni maneno ya kumshusha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na haya yote yamekuja kwa nini? Kwa sababu ya kutotambua nafasi ya Mtume Muhammad ni ipi. Watu walimweka Mtume Muhammad kama vile mtu wa kawaida, na ndiyo maana kuna kipindi hata mtu mwingine alikuwa anaweza kumuuliza, kaweza kumuuliza hata wewe pia unafanya hivyo. Hao ni watu hawajamtambua Mtume Muhammad, hao ni watu hawajamjua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na mwisho, usije ukasema kwamba Mtume Muhammad si mtu wa kawaida, alafu ukasemaje? Ukasema ya kwamba Mtume Muhammad ni kama vile akina Aristo, yani ni mtu aliyekuwa na akili nyingi za kupindukia. Si kwamba alikuwa na mawasiliano na mbingu, la. Si kwamba alikuwa na mahusiano na wahai, la. Sasa huyo ni yeye mwenyewe kwa kifupi, sitaki nirefushe.
Lakini namba mbili katika kuonyesha utwahara wa Mtume Muhammad ni kwamba hata wazazi wake wawili, hata kizazi chake, wazazi wake, munazzahuna an danaati laba wa aharu lummahat. Mtume yeye ametakashwa na uchafu wa mababa na uzinzi wa mamama, barian min arradhail. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama hata wazazi wake, baba zake, babu zake kwenda juu huko, hao walikuwa wakizaana katika ndoa na wala sio kwa njia ya zinaa. Walikuwa wakizaana katika ndoa na wala walikuwa hawazaani nje ya ndoa, nje ya ndoa. Mama zake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam hawakuzaliwa, hawakufanya kitendo kichafu cha zinaa wakapatikana babu zake, la, kizazi chake chote ni tahara. Na hapa nitatulia nikijaribu kunakili hadithi nyingi, kwa sababu wako watu wametuletea darasa kipindi tulichokuwa nacho hiki na maswali ya ajabu ya kwamba je, baba yake Mtume yuko peponi au yuko motoni? Pasi na aibu. Je, mama yake Mtume alikuwa Muislamu, alikuwa kafiri? Billahi alaik, mtu kama vile Mtume Muhammad anaweza kutoka kwenye mgongo wa mtu kafiri? Mtu kama vile Mtume Muhammad anaweza kutokaje kwenye tumbo la mama aliyekuwa kafiri? Vipi? Wakati elimu leo imethibitisha kuathirika kwa mtoto na mama, kuathirika kwa mtoto na baba, mpaka riwaya zinatuhusia kwamba hata katika ndoa lazima uangalie nyumba ya kuoa. Fa innal irqa dassas, mtoto unayemzaa anaweza kuchukua kwa wajomba zake akawa mpumbavu, kwa sababu wajomba zake wapumbavu, hawana akili. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Kwa hivyo
ثانية على حب الزهراء فاطمة.
sio kila nyumba unaoa, kwa sababu ya hali ya kurithi vimelea kutoka kwa baba kwenda kwa mtoto, kutoka kwa mama, kutoka kizazi cha baba na kizazi cha mama. Inawezekana ukamzaa mtoto, baba sio kichaa, mama sio kichaa, lakini kumbe katika hao wajomba huko kuna mjomba wa sita alikuwa kichaa, mtoto akatoka kichaa. Kumbe kuna babu watatu huko alikuwa na matatizo kadhaa, alikuwa na saratani, alikuwa na sukari. Sasa vipi leo uje na fikra ya kwamba Mtume Muhammad wazazi wake wawili walikuwa mushirikina, amezaliwa katika shirki? Hata siku moja.
Hivyo Uislamu wa kisawasawa ni ule Uislamu unaoona kwamba mama yake Mtume Muhammad, baba yake Mtume Muhammad, kwanza wamezaliwa katika ndoa, lakini walikuwa wote wakimwabudu Mwenyezi Mungu mmoja na wala hawakuabudu sanamu hata siku moja, na wote ni kutoka katika kizazi cha safi. Kwanza ni Waarabu, lakini achana na Uarabu. Pili ni Makuraishi, achana na Ukuraishi, ni Banu Hashim. Na ndiyo maana ndugu zangu wapendwa, umuhimu wa utahara, ndiyo maana umuhimu wa utahara, ndiyo maana ndugu zangu, Nabii Imran alayhi wa ala nabiyina wa immatina afdalu salati wassalam, Imran alimwambia mkewe Hanna kwamba wewe utamzaa Masihi, utamzaa mpakwa mafuta, utamzaa muokozi wa wana wa Israeli. Hanna. Imran ni kizazi cha Nabii Musa alayhi wa ala nabiyina wa immatina afdalu salati wassalam. Hanna akapata ujauzito, Imrani akafariki dunia. Hanna alipopata ujauzito, alipozaa akamzaa mtoto wa kike. Hamadi, mtoto nilikuwa natarajia ni wa kiume, mbona nimepata mtoto wa kike? Likamhuzunisha hilo, kwa sababu alitoa ahadi, aliweka nadhiri, mtoto nitakayemzaa nitamuweka wakfu awe ni mtumishi wa Masjidul Aqsa iliyoko Palestine, Jerusalem. Na kipindi hicho mwanamke haruhusiwi kuingia msikitini, Mayahudi hawaruhusu. Sasa inakuwaje kuwaje? Aha, pointi muhimu, naomba unisikilize kwa makini. Pointi muhimu, Zakaria alayhi wa ala nabiyina wa immatina afdalu salati wassalam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Nabii Zakaria alayhi salam akamwambia Hanna, usibabaike Hanna, usiwe na tabu, usijisikie vibaya. Kwa nini Sayyidi wa Maulai? Akamwambia kwa sababu mwokozi wa wana wa Israeli huwezi kumzaa wewe, kwa sababu wewe hautokani na kizazi kilichokuwa tahara. Sasa wewe umzae Maryam ambaye ni kizazi kilichokuwa tahara. Maryam aliyekuwa tahara ndiyo amzae Yesu au Isa, mwokozi wa wana wa Israeli, alayhi wa ala nabiyina wa immatina afdalu salati wassalam.
Allahumma
Kwa hivyo kizazi, mtume wa Mungu ni mtu aliyekuwa tahara, ni mtu aliyekuwa mzito, ni mtu mkubwa, si mtu wa kawaida. Na kwa kuwa ni mtu mkubwa na si mtu wa kawaida, ilibidi azaliwe mtu ambaye si mtu wa kawaida, mama aliyekamilika. Alafu mama huyo sasa ndio amzae nani? Amzae Isa, mwokozi wana wa Israeli, alayhi wa ala nabiyina wa immatina afdalu salati wassalam. Na hivyo hivyo haiwezekani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam azaliwe ni wazazi ambao hawako tahara, alafu yeye mwenyewe awe yuko tahara sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndiyo maana mama wa maimamu akawa ni nani?
Akawa ni Fatimatu Zahra anayetoka kwenye mgongo wa mtu mtakatifu Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad.
Na ndiyo maana tunasoma katika Suratu Shuara aya ya 219, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wataqallubaka fi sajidin, na kugeuka geuka kwako katika wenye kusujudi. Nini makusudiwa ya aya hii? Kugeuka geuka kwako katika wenye kusujudi. Naomba tusome hadithi aliyoipokea Ibnu Babawaihi El-Qummi kwa sanadi yake kutoka kwa Jabir bin Abdullah al-Ansari ridwanullahi ta'ala alayhi, mmoja katika maswahaba wakubwa wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad.
Anasema Jabir, suila Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, aina kunta wa Adamu fil janna, wewe ulikuwapi wakati Adam yuko peponi? Wewe ulikuwa uko wapi kipindi hicho? Sikiliza jawabu hili. Mtume akasema, kuntu fi sulbi, nilikuwa kwenye mgongo wa Adam. Wa habata ila al-ardi wa ana fi sulbi, na akashuka Adam kutoka peponi akaja ardhini na mimi niko mgongoni kwake. Warakibtu safinata fi sulbi Nuhin alayhi salam, na nikapanda mimi jahazi la Nuhu nikiwa katika mgongo wa Nuhu alayhi salam. Wa kudhifa bi fi nnari fi sulbi Ibrahim, na akatupwa na nikatupwa mimi motoni nikiwa kwenye mgongo wa Nabii Ibrahim. Ibrahimu alipovunja masanamu ya watu akawashiwa moto mkubwa, akarushwa motoni. Mtume anasema nilikuwa mgongoni kwake. Lam yaltaqi abawani ala sifahin qat, hawajakutana wazazi wangu wawili kinyume na ndoa, nje ya ndoa hata kidogo. Lam yazalillah, hakuwacha kuwa Mwenyezi Mungu yanquluni fil aslabi tayyiba ila al-arhami tahira hadiyan mahdiya, hakuwacha kuwa mtume, hakuwacha kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ananigurisha, ananihamisha kutoka kwenye mgongo uliokuwa mzuri kwenda kwenye tumbo la mama aliyekuwa tahara, hadiyan mahdiya, nikiwa nimeongoka, nikiwa niko katika muongozo. Hatta akhadha Allahu binnubuwati ahdi, mpaka akachukua Mwenyezi Mungu kwa kupitia utume wangu ahadi, akawa anawalazimisha mitume. Kila mtume ambaye anakubali kuwa mtume anaambiwa akija Muhammad utaacha utume wako, utamkubali yeye. Wa bilislami mithaqa, utafuata dini ya Uislamu ambayo ndiyo dini ya Muhammad. Anasema mtume, hivyo ndiyo maana nilivyokuwa nahama. Wataqallubaka fi sajidin, na kuhamahama kwako. Kwa hivyo mtume amehama kutoka kwenye mgongo wa Adam, mtume Mgongo wa Nuh mtume, Ibrahim mtume, mpaka kufikia kwa babu yake Abdul Muttalib, mpaka kwa baba yake Abdullah, akazaliwa Muhammad ibnu Abdillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad.
Ishara ya kwamba Mtume Muhammad na msiba uliotukumba ni msiba mzito. Kwa hivyo hatumzungumzi mtu mwepesi tukimzungumza Mtume Muhammad. Tunamzungumza mtu mkubwa. Tunamzungumza mtu aliyezaliwa na wazazi waliokuwa tahara na wazazi waliokuwa waongofu. Anahama kutoka kwenye mgongo wa mtume wa Mungu mpaka alipofika kwenye mgongo wa Abdullah. Usibna ya habiba qulubina ya Rasulallah, msiba wako umetukumba, kifo chako kimetuathiri. Fama a'zama almusibata bik, ni ukubwa ulioje ya Rasulallah wa msiba wako. Haithu nqata anna alwahyi, kwa sababu ya kifo chako wahyi umekatika. Wa haithu faqadnak, lakini tumekukosa ya Rasulallah. Ya nakbatan a'ammat ala kulli alwara, a'ammat ala alafaqi wal arjai, ewe msiba mzito, a'ammat ala kulli alwara, ulioenea kwa viumbe wote. Ni nani hakuguswa ni msiba wa Mtume Muhammad? A'ammat ala al-afaqi, msiba wake umeenea katika kanda, wal arjai, na pande tofauti. Msiba wako ya Rasulullah si mdogo. Ya nakbatan ammat ala kulli alwara, a'ammat ala alafaqi wal arjai, tallah ruzu Muhammadin awha alqiwa. Na apa kwa Mwenyezi Mungu, msiba wa Mtume Muhammad umeninyima nguvu, umefanya niwe dhaifu. Watawa dhalua wa madda fil ahshai, umefanya mbavu zangu zote zinyooke, mbavu zangu zote zikusanyike mahala pamoja. Wa madda fil ahshai, umenifanya msiba wa Muhammad uwe mchungu, uwe wa maumivu matumboni kila nikiufikiria. Tallahi ruzu Muhammadin awha alqiwa wa tawa ad-dalua wa madda fil ahshai. Alyawma qad faqadat abaha Fatimu, siku hii ya leo Fatimatu Zahra amemkosa baba yake. Siku hii ya leo Fatima amefiwa ni babie. Faqadat abaha arafa alabai, amemkosa baba yake, baba mwenye huruma kuliko baba yoyote. Man dha yuazzi almurtada fi almustafa, nani atasimama ampe pole Ali kwa msiba wa ndugu yake Mtume? Wal anbiyaa bisayyidil umanai, na mitume kwa bwana wa waaminifu. Nani atasimama awape pole mitume Kwa sababu ya msiba wa Mtume Muhammad aliyejulikana kuwa muaminifu wa kupindukia. Man dha yuazzi almurtada fi almustafa wal anbiyaa bi sayyidi alumanai, man dha yuazzi almujtaba fi jaddi, la ilaha illa Allah. Nani wa kumpa pole al-Imamu al-Hasan kipenzi cha Mtume, fi jaddihi, kuhusu babu yake Hasan az-Zaki wa sayyid ash-shuhadai. Nani atasimama kumpa pole Abi Abdillah al-Husayn? Maulati Zahra alikuwa muathirika mkubwa wa kifo cha baba yake baada ya yaliyomtokea katika historia mazito ambayo hayasemeki. Kipindi kimoja alilia baada ya kutoka kwenye kaburi la baba yake, alafu akawa anaomboleza huku anasema, ya abata inqata'at bika dunya bianwariha, baba, kwa sababu ya kifo chako dunia imekatika kwa nuru yake, wa zaharataha, na nuru ya dunia na kung'ara na uzuri wa dunia, wa kanat bibahjatika zahira, na ilikuwa dunia baba inapendeza kwa sababu ya uwepo wako wewe duniani. Leo dunia haina raha, haina amani. Faqad iswadda naharuha, baba, mchana hata kama kuna jua lakini kwa kweli ni giza. Ya abata, kilio cha Fatima kumlilia baba yake Sayyiduna Muhammad baada ya kuondoka duniani. Ya abata, baba, malil aramil wal masakin, wewe ndio ulikuwa ukiwachunga wajane, ndio ulikuwa ukawasaidia wajane. Umeshaondoka duniani, nani atakayewaangalia wajane? Wewe ulikuwa ndio unayewaangalia mayatima. Baba, umeondoka duniani, nani atakayewaangalia mayatima? Baba, ulikuwa wewe ndio unayewaangalia maskini na kutatua changamoto zao. Ya abata malil aramil wal masakin, umeondoka duniani, nani atakayetatua changamoto za maskini? Wa malil ummati ila yaumiddin, lakini huu umma una nani mpaka siku ya Kiyama? Baba, umeondoka duniani. Ya abata, baba, amsaina ba'daka minal mustad'afin, tumekuwa baada yako ni katika wenye kufanywa wanyonge. Hishma tuliyokuwa tunaipata wakati wewe upo haipo tena. Tumeshambuliwa, nyumba yetu imegongwa mlango wake, imevunjwa mlango, nyumba yetu imetishiwa kutiwa moto, hatukujaliwa. Ya abata asbahat nnasu anna mu'ridin, wamepambaukiwa leo watu wanatupa nyongo. Baba, watu hawana habari na sisi. Ulipokuwa uko hai ulitupangia tupewe khumsi ili tuweze kutumia, baada ya kuondoka zimekatwa. Njaa ndiyo imetutawala. Walaqad kunna bika mu'azzamin fi nnasi ghaira mustad'afin, ulipokuwa uko hai Watu walikuwa wanatuheshimu, watu walikuwa wanatupenda. Baba, umeondoka duniani, watu hawana habari na sisi. Fa ayatu dam'atin lifiraqika la tanhamil. Baba, ni chozi gani kwa ajili ya kukukosa wewe halishuki? Ni nani ambaye halii kwa sababu ya wewe kukukosa? Wa ayu huznin ba'daka la yattasil. Baba, hivi ni nani atabaki na raha baada ya wewe kuondoka duniani? Nani huzuni yake itakatika? Wa ayu jufnin ba'daka binnaumi yaktahil. Ni jicho lipi baba baada ya wewe kuondoka duniani mtu anaweza kutia wanja? Wa anta rabi'u ddin, wewe ndiyo nuru ya dini na wewe ndiyo nuru ya mitume. Fakaifa liljibali la tamur, basi kwa nini majabali hayatembei kwa sababu ya msiba wako mzito? Walilbihari ba'daka la taghur, kwa nini baba baada yako wewe bahari hazipotei? Wal ardu kaifa lam tatazalzal, kwa nini ardhi baba baada yako wewe isitetemeke kwa sababu ya msiba wako? Baba, lau tara almimbara alladhi kunta ta'luh, lau ungeiona ile mimbari ambayo ulikuwa ukiipanda ukitoa mawaidha. Alahu dhalamu ba'da dhiyai, mimbari ile imekuwa na giza baada ya nuru. Ya ilahi ajil wafati saria, Baba, ewe Mungu wangu, naomba ufanye haraka kufa kwangu, naomba niondoke duniani nisibakie tena. Falaqad tanaghasat alhayatu ya maulai, sina raha na dunia baada ya wewe kuondoka duniani. Hadhihi maulatuna Fatima hazinatun bakiya, huyo ni Fatima anahuzunika, analia. Maa annaha tara abaha ghusila wa kufina wa dufin, pamoja na kwamba Zahara alimuona baba yake amekoshwa, ametiwa sandani, amekafiniwa. La ilaha illa Allah. Kaifa halatu maulatina Sukaina, hali ya Sukaina kipenzi cha al-Imam al-Husain katika ardhi ya Karbala. Wa hiya tara jasada abiha, Sukaina anauona mwili wa baba yake bila ghusnin wala takfin, hakuna wa kumkosha, hakuna wa kumkafini. Mudarrajan biddami, mwili wake Hoseni umemtapakaa damu. Qad furriqa baina ra'sihi wa jasadihi, ametenganishwa kati ya mwili wake na kichwa chake. Na sio hivyo tu, wa badanuhu mardudun, mwili umekanyaga kanyagwa ni farasi. Qad hashamatuhu alkhailu bihawafiriha. Sukaina alipomuona baba yake kwenye hali hiyo, ramat binafsiha alai, Sukaina alijitupa kwenye mwili wa baba yake. Tuqabbilu audajahu almahzuza, anabusu Mishipa ya Husaini iliyokatwa. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Tabkika aini la li ajli mathubatin lakinnama aini li ajlika bakia. Husain, silii kwa sababu ya kwamba wewe ni mtoto wa Mtume, lakinnama aini liajlika bakia, lakini nakulilia kwa sababu ya jambo zito ulilotoka kwa ajili yake. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Wa sayalamu alladhina zalamu ala Muhammad ayya munqalabin yanqalibun wala aqibata lilmuttaqina wala udwana illa ala adh-dhalimin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Amman yujibu al-mudtarra idha da'ahu wa yakshifu su'. Amman yujibu al-mudtarra idha da'ahu wa yakshifu su'. Amman yujibu al-mudtarra idha da'ahu wa yakshifu. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Farij alaina jami'an wa ala kafatil muslimin. Tuondolee changamoto zote tulizokuwa nazo, maradhi tuliyokuwa nayo, mabalaa tuliyokuwa nayo, wa ala kafati almuslimin. Farij alaina jami'an wa ala kafati almu'minin. Mwenyezi Mungu, tulinde kwa macho yako mawili ambayo hayalali, kwa nguvu zako utuhafidhi, utuondolee changamoto, mabalaa, wa ala kafati almu'minin. Farij alaina jami'an wa ala kafati alhadirin. Mwenyezi Mungu, tupe riziki iliyokuwa pana, iliyokuwa ya halali, utuondolee umaskini na ufakiri na kuombaomba, wa ala kafati alhadirin. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad wa ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin ma'a salawati thalatha marrat ala hubbi az-zahra bi'a'la aswatikum.